Inni ara fil manami anni adhbahuk, mtoto wangu mimi naona na kuchinja usingizini, fandhuri madha tara. Hakumwambia kimbia, anaambia hebu fikiria hili jambo unalionaje. Ukitaka kujua kama huyu mtoto alikuwa ni mtoto bora aliohangaikiwa kimaadili na kufundishwa na kuijua nafasi ya baba yake, kwamba baba akiamuru jambo si la kawaida, lazima mtoto afuate, anamwambia if'alu ma tu'mar. Tena kamwita kwa jina la mapenzi, na wewe baba yangu, fanya ulioamrishwa, utanikuta mimi ni katika wenye kusubiri, utanikuta mimi ni wenye katika wenye kusubiri. Natamani niseme tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kusubiri, lakini mmoja katika mashehe zangu amesema usimuombe Mungu kusubiri, kwa sababu ukimuomba Mungu akupe subira, maana yake unamuomba akupe mitihani ili uitesti kwa subira aliyokupa. Ila tuombe kusubiri wakati tuko ndani ya mitihani, lakini kabla mtihani hujakuja usimwambie Mungu ij'alni minas sabirin, maana yake nipe mtihani ili nipate kusubiri. Ndugu zangu, maneno ni mengi juu ya hala. Tunachotakiwa sisi tusubiri. Kusubiri ndiyo asili ya ushindi katika imani. Kusubiri ndio asili ya ushindi hapa duniani. Kusubiri ndio kila kitu. Namaliza kwa aya hii, ipo katika suratu Ali Imran aya namba 186. Msaafu unao nyumbani leo, nenda kausome. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia latublawunna. Kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu wanajua hapa vimetumika vyombo gani, kwamba piga ua nyinyi mtapewa mtihani. Wapi? Fi amwalikum, katika mali zenu, maanake uchumi wenu Mungu atautingisha. Wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu mtakufa kufa. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku, na pia mtasikia sana kutoka kwa wale ahlul kitab, Mayahudi, Manaswara, ndio wazungu wao na maadui wa Uislamu wale ambao wanajulikana katika Uislamu. Mtasikia kutoka kwao katika mafungu ya mtihani adhan kathira, maudhiko mengi sana. Ili ni fungu la propaganda kwamba mtasikia mnaitwa majina mbalimbali, mujahidina nyie, sijui watu gani. Yote hayo mitihani. Kitu gani sisi tuokoke nacho? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in tasbiru, mkisubiri au mkimcha Mungu, wa in tasbiru wa tattaqu, mkisubiri na mkamcha Mungu, fa inna dhalika min azmil umuri, hakika hayo ndio mambo ya kuazimiwa kwa mwanamme wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo, ili mitihani inapokuja tusione kwamba tumeonewa, tusione kwamba Mungu ametusahau, tusione kwamba Mwenyezi Mungu hatujali, bali ni nafasi ya kututakasa na kutupandisha daraja kama walivyopanda daraja waliotangulia kabla yetu sisi, wakafikia pale walipofikia, na sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe pale. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.